Hello and welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. We have a great show lined up for you. Our guest tonight is arguably the Professor Wangari Maathai of today on matters environment and the Julius Malema of Kenya on matters politics. One of his submissions at the Senate recently went viral in Africa. He's a firebrand politician from Masailand and the brains behind the Maasai Education Discovery Initiative. He is the senator for Narok County. Honorable Ledama Olekina is in the house. Thank you. Thank you. Thank you very much. Before we get to that part of the show, in the wake of the hunger facing Kenyans in different parts of the country, a group of Chinese investors are on the spot for donating beer to starving Baringo residents. See, most Kenyans have been angered by this for two reasons. One, mtu anafaa kule vizuri mtu anafaa kule vizuri kwanza ndio akunywe pombe. So why would they target watu wako sure hawajakula? And the second reason ni hii kutupea pombe ndio tulijipata tuko na tutoto twingi tunaishi huko kwa slum hapa Thika Road, hawana baba yao maze. You can look it up, hiyo mtaa inaitwa Mukuru kwa Shanghai. Na maybe mambo ya kutupea pombe kabla tujajua ni nini wanataka ndio labda walitugonga nayo kwa SGR. See, we all expected classy trains. Now it makes sense. Maybe walituletea hizi so walikuwa wanafikiria bado tumelewa. Funny enough, despite the warnings from professionals, Baringo residents still chose to go yeast. Now, on the flip side though, the hunger is as a result of drought, which is caused by lack of water. And this response by the Chinese here donating beer was a classic solution, because we can all agree that courtesy of the Chinese, Baringo sasa iko maji. But then again, the people blaming the Chinese for donating beer to starving Kenyans, if they were to bring them food, do you know what the Chinese eat? We ungeulizwa uchague kati ya kupewa beer ama soda na nyoka, which one would you go for? Or better yet, that's a high-end meal. Ukiambiwa uchague kati ya beer na mukimo iko na shingo ya chura, which would you go for? Now, this drought issue needs to be sorted once and for all, though. It's not only in Baringo or Turkana that have been affected by the drought. Things are thick across the country. Kumekauka mpaka beggars wanafutwa job. Here's a video of a beggar being retrenched against his will.
Ati unasikia uchungu? Hebu. Ha. Rĩu nĩho haratũma ũhoe kwaria. Awe tiga wana. Ndũkĩre ũthiĩ ũgacarie wĩra. Kwenda huko ũkĩre ũgacarie wĩra. Ndũthiĩ. Ũrahoya wahota atĩa kũhoya? Kwenda huko.
Yani njaa imefanya mpaka Wakenya sasa wanafanya miujiza. You see, this is exactly how it happened in the time of Jesus. Amka ujitwike godoro uende. Those were the words. What is that? That's a prepaid beggar. He's collecting his benefits in advance. Ataumia baadaye. In other news, Elliot Moyo, the gentleman who made headlines across the world in February after he was allegedly resurrected by a pastor in February, has died again. This time for real. In this case, kwa Kiswahili sanifu tunasema amekufa moyo. Now, the world has officially been treated to, you can say, the most classical example of when fake it till you make it goes too far. Yes. Elsewhere, Africa richest man Aliko Dangote withdrew 1 billion shillings from a bank this week just to look at it. Ndio aone tu vile inakaa. Sema aone 1 billion vile inakaa. While reacting to the news, Kenyans expressed shock at how Nigerians are impressed by little money. What is 1 billion? A Kenyan recently withdrew 21 billion damn money, and up until now, months later, he or she has not come out to brag about it. And still on bragging, we can't ignore efforts from some Nigerians though. Reports from this week are that there are Nigerians ordering pizzas from Britain and having them flown on British Airways as a ndio kujishow vile wanaweza, as in some sort of status symbol. Can you imagine that? Kuchukulia pizza passport, visa, ama hiyo inachukuliwa visa. Ibebwe kwa ndege for hours, ichukuliwe taxi kwa airport. How will that even work in Kenya? Kama local deliveries ndio kuwa na shida. Hivyo. Halo? Leo mko na nini? Ah, niwekee matumbo, lentils na chapati ya brown. Na muniletee haraka, niko na njaa. Itakuwa pesa ngapi?
127 shillings. Very good. Mna deliver? Very good. Uko town pande gani? Bus station. Very good. Aya, ingia hapo OTC, chukua gari ya Kangundo. Shukia Ruai, waambie wakuweke sewage. Na uharakishe, unajua huku kukinyesha hautatoka. Hata mimi nilikuwa mtu wa delivery, nililetea mtu makaa kukanyesha, nimekwama huku 7 years. That said, there's this story we've shelved for like 3 weeks now, but it's still hot. We can't just let it slide. I'm talking about the wrestling match that went down at the Kiambu National County Assembly. Our reporter Kenyanjui followed up on the story and compiled the following report. The latest edition of the Kenyan version of the movie Enter the Dragon was filmed at the Kiambu County Assembly, whereby the cast members, mostly drawn from different wards in the county, came together for a public showcase of what they actually mean by curriculum vitae. Reports from unreliable sources claim that this was a mchongoano session that went too far, and it was started when one member criticized a colleague's sense of fashion kwa kumwambia ati atafute nguo ingine, akivaa broken suit anakaa kama packet ya mchanga, ama yeye ndiye kijana mfupi round. Hell broke loose. Afisa huyu wa kaunti alionekana akitafuta mahali anaweza toa kiboko, akakosa. Huyu mwingine alijaribu kusema Bwana sifiwe, no one was listening. Bwana sifiwe tena, no one cared. Ikakuwa ni haya basi, wacha kaende. Guesswork took note of this gentleman struggling to remove his colleague's jacket, na watu walishangaa alikuwa anaitakia nini. It was later clarified that it was all because he wanted to settle their differences out of court. The session was so intense that Honorable Jet Li had to be pushed to a corner ndio asipage karate mpya. This does not come as a surprise, as the Kiambu County Assembly has held several wrestling matches, na duru za Guesswork zimetuarifu kwamba spika ni kama alikuwa amewekelea bet na akaona ikiugua. This is still a developing story and we shall keep you posted on the details as they come, because this is the Kiambu County Assembly. Winter is always coming. Representing the Guesswork fraternity on The Wicked Edition, guess who? Who else? But the one and only Kenya Chui. Now, the subject on our show tonight is rather straightforward. How come we keep dealing with the problem of hunger again and again? Why can't we seem to find a lasting solution? Our guest tonight is very passionate and very vocal about matters environment, which is directly responsible for this disaster. Let us save the best for our second part of the show. Our guest tonight, the senator for Narok County, Ledama Olekina, joins us on the other end of this break. See you guys in a bit. Hello and welcome back to the Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. We have a very interesting subject for you tonight. Ni story ya njaa, story ya deforestation. Na vile nilisema guest wetu, he's very passionate about mambo ya environment. I know watu wengine wanauliza already, wanaume wawili wanafanya nini studio wakiongea story za miti. It's important. For real, it's important. It's important. It's important. Deforestation, Mau. Mau, no. No. Deforestation. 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 Tunaongelea Mau, sio Nyeri. So first, we want to discuss, tunataka kujua how comes we keep on bringing up, tunashinda tukisolve problem moja over and over again. Hiyo story ya famine, kukosa food, wase kuchanga do every time. And we'd like you to be part of the conversation. Give us your feedback on #TheWickedEdition. Give us your contribution at Dr_Kingori on Twitter and Instagram, Dr. Kingori on Facebook. And our guest tonight ni Senator wa Narok, Honorable Ledama Olekina. Wapi makofi yake?
Thank you.
Karibu sana Senator.
Asante sana.
Karibu sana.
Thank you very much.
Before hata tuingie kwa subject, kuna umekuwa champion wa Masai na ninajua kuna maswali mob sana, ni poa tukiget out of the way ndio zisikae kama distraction.
Ni sawa.
Sasa yangu personal before tufike kwa zenye our audience members wameuliza ni kuna hii story ya culture ya Kimasai ya mkuki. Umeisikia story ya mkuki? Ati msee akiwa na wife na all you need ni mkuki tu. Unaenda unadunga kwa mlango kama uko kwake, alafu msee akikaa matawa, hey, respect. Kuna mkuki ingine iko inaishia. How true is that story?
No, that story is not true. Kingori, the facts are very clear.
Katika kwetu Kimasaini, and you'll forgive me because I suck in Swahili.
Yes.
So lakini nitajaribu kuzungumza tu Kiswahili.
Enda tu zote. Enda zote.
Tuko na vitu ambazo zinaitwa age groups. Kama mimi niko katika age group yangu, wewe ni mdogo kwangu, lakini kama ungekuwa wa umri ule wangu, wewe na mimi ni kama ndugu moja.
Yes. Yes.
Sasa sisi wa Masai ni wale watu ambaye tunajulikana kama polygamist. Sasa unaweza kuja kwangu na niwe niko na mabibi watatu.
Yes.
Nikiwa na bibi watatu, ukija unauliza, ukikuja kwa boma yoyote unaulizwa wewe unaitwa nani? Unasema jina lako. Unaulizwa umetoka wapi? Unasema umetoka wapi? Mama yako ametoka wapi?
Yes.
Ukishasema hivyo unaulizwa wewe ni what age group are you?
Alafu unakuwa classified.
Ukishasema mimi am from this age group, unaambiwa basi nenda kile ile nyumba, ile ndio nyumba ya your age mate.
Okay.
Sasa once you get there, you put your spear outside. Mimi nikija na wewe umeshaingia kwangu, nikija nitaitana kule nje. Na Wamasai tunaheshima sana. Tuna treat wa mama na watoto kama kitu kimoja kwa sababu ya venye tunawapenda.
Okay.
So ndakuja niseme nakera, ndaitana watoto.
Yes. Yes.
Watoto means mama na wale watoto wadogo pia. What unaona?
Sa hiyo mama na kuna mahali nimepotea kidogo.
Mama na watoto. Unaona?
Mama na watoto wako hapo kwa hii nyumba, kuna mtu ameweka mkuki hapo.
Wako kwa hiyo nyumba. Na mtu pia ameweka nini? Ameweka ile mkuki hapo nje. Mimi nikisema nakera, sasa wataitika, lakini sasa wakiitika, wewe mwenye umekuja kunivisit ndio utatoka. Utakuja tuketi tuzungumze na wewe, unieleze wewe ni wa nani, na kila kila, and then tutaenda we hang out together, and then in the evening nitakwambia basi wewe nenda lala hiyo nyumba, mimi nitalala ile ingine. Lakini sijakwambia ati wewe nenda kule, bibi yangu amekuwa wako. Unaona?
Oh, ni hiyo tu siku moja ya mkuki.
Unaona ni ile tu ya kwamba wewe ukienda kule.
You've been very passionate about stories za environment.
Yes.
Na niliwatch mlienda mpaka Mau kuangalia the level of encroachment yenye iko huko.
Yes. Yes.
Alafu sadly ni kuna divide. Kuna watu wanasema watu waendelee kukaa Mau na watu watoke Mau. Na hiyo the reason why tuna bring up place kama Mau sahi, we are all human beings. Au pia ni watu wanahitaji mahali pa kukaa. Unaget? Lakini tena bado still kuna hapo ndio maji mob inatoka. Ilikuwa sad sana juzi tukisikia Kericho kumekauka. So we kwanza wakati mlienda huko au kuogopa watu wakupiga kwa sababu mlikuwa tu, I think nilikuwa unless hatukuwa na watu enough, mlikuwa tu wawili na kina hiyo Jeff na crew yake, na watu walikuwa serious sana na wewe.
Sasa kwanza kabisa wewe uogope nini kama unafanya ile kitu ambayo ni haki? A soldier dies once but a coward dies a thousand lives. Sasa ukitoka kule, lakini uendi kule ati kupigana. Wacha nikwambie ukweli, and I'm so glad Dr. King'ori leo uko na vijana wachanga.
Yes.
We are borrowing this planet from them. Unasikia? Sasa sisi wale ambaye wamekula chumvi kidogo, tukienda kuwa tunaharibu ile environment, hawa wao watapata nini? Ama watoto wao watapata nini?
10 years ago tuliwarniwa that hizo kukata miti zitafanya drought ikuje and stuff, na sahii ni kubaya. Kama ni April na bado mvua haijaanza kunyesha, What's the solution?
Kubaya sana. Kubaya sana.
Sahii tukipanda miti tuko na grace period ya how long before watu waache kupewa pombe na wa Chinese?
Let me tell you, in life, let you be accused of having failed, but never let yourself be accused of not having tried. What we are doing, it doesn't matter how many years. I have a perfect example. Where I live, it was a desert. And I'm willing to take the entire crew here and the entire audience na wewe, twende mpaka kwangu. I show you the before.
Tunatoshea kwa ndege moja hapa si?
No, si mtakuja na matatu niwachinjie, kwani kuna shida?
Ah, tunataka ndege mazi.
Eh? Unaona? No, wacha nikwambie, it's only about 120 kilometers. I'll show you the before and after pictures. Within 10 years, I turned a desert into an oasis. Kwangu, from January to January is green. I'll show you some pictures. You'll think it's America. Okay? Na ni ile tu ambaye we've just realigned the existing resources hapo hivyo. The environment is very, very important. And that is why you saw me investing so much money and manpower to ensure that we plant so many trees. We actually did something that has never been done in this country. Okay? I got a nini, what do you call it? It's called an air tractor, which is a plane. And we planted over 20 million trees in the Mau Forest. And we did that because ukijaribu kuangalia technology and other countries, ukiangalia kama America ambaye Mungu alinibariki nikaishi karibu miaka 20, tutaingia.
Tunaenda hapo next eh.
Lakini ukiangalia kama huko kuna vitu ambaye kuna ndege huwa zinatumika zifanye ground covers in areas which are deserted. So seeds zinawekwa planter, unaona ile planter ile ambaye inapanda ngano.
ama planter ile ambayo inapanda mahindi. Kuna planter ambayo inawekangwa kwa ndege. Unamwagia seeds, ukishamwagia seeds basi unaenda ukipanda kwa malaini. Na kuna kompyuta ambayo inakuonyesha umeshamwaga hapa, umemwaga hapa, umemwaga hapa. I bought the seeds from Kefri, ndio watu wasiweze kusema ati nimenunua, nimekuja kuweka nini miti mbaya. I bought them from Kefri. I made sure they are indigenous trees. Zile ambaye kama mimi Masai nikitaka supu, naenda tu natoa either roots ama natoa ile ngozi yake, nachemsha, unaona, alafu nakunywa supu.
Yes. Kuna mtu alikuwa ameuliza hapa kwa audience yetu, mbona wewe hujatoboa hiyo masikio vile Wamasai wanakuanga wametoboa?
Very good. Wengine wametoboa. Sasa wakati
What's the nini ni ya kubeba mtoto? Ama, why do they do that?
King'ori, that's a good one. And I like it. You see, cultures are very interesting. My father ametoboa masikio. Wakati my father, yeah, yes.
Hiyo ya okay.
Wakati my father alikuwa ametobolewa masikio, wakati hiyo kulikuwa na wakati ile ambaye in the 40s, 50s, yeah? Wakati wakoloni walikuwa Kenya hii, walikuwa wakikuta Masai ametoboa masikio, machief, kuna wale home guards wanashika wanawachapa.
Yes.
Sasa my father alichapwa sana, akatolewa, akapelekwa shule, akalazimishwa kwenda shule.
Juu umetoboa masikio. Okay.
Hata alipoenda shule ile nini ilikuwa bado ilikuwa na alikuwa bado, unajua ukatwa masikio ni kisu tu inachukuliwa hivi, inaingishwa hivi, unatolewa hiyo ngozi. Okay?
Kama mutura azini
Rahisi tu unaingia. Kwani hata ukitahiriwa unafanyia nini? Kwa nafikiri unadungwa sindano.
sasa unajua hiyo ya Kimasai ni tofauti. Hiyo ya Kimasai ni tofauti. Hii ya kushika mtu masikio alafu unatoa hivi na
Unaingisha tu hivi unatoa. Kwani hata wale culture zingine ambayo unaingia kama ile ingine ya Waturkana ambayo unaingia unakatwa hapa hivi alafu unaweka vitu. It's all beauty. Unaona? Na wanasemanga beauty is in the eye of the beholder. Unaona? Seriously. For us tunakata. In fact hata mimi nilikuwa nataka kukata sana, baba akakataa akasema yes.
hii.
It's part of my identity.
So mtu akikwambia na mtu sio ni excuse ya kutosikia maneno juu kama uko na
Kwani King'ori, si nimeona unaitwa doctor. Kwani nikuulize? Kwani
Okay. Mimi personally ukikam show nilikuwa nataka kujoin challenge yako ya kupanda miti. Wase wa hii show wao kuanga na spirit moja poa sana.
na ndio nataka upande. Yes. Kabisa.
I'm so worried that hiyo story ya miti inatekiwa vilight, but tunaweza formulate formula to and the drive ya kupanda miti.
Kabisa. Fantastic.
But sasa kwa hiyo kupanda miti bado ma leaders wenye hata wao kama hapa mostly wanatuambianga promises mob, promises mob. Tunataka kukushika wewe wa kwanza na example.
Anishike.
Tunataka in 3 months to show wase watu 20 wameget job, 10 kutoka hapa at least na 10 wenye wana watch kutoka home. That said, ni nini ingine wewe hufanya other than kukuwa senator, kuwa politician, kukuwa former journalist on the side? Nini ingine wewe do?
Unajua niko na side hustle nyingi sana, lakini let me target what you're saying.
Talent. Yes.
Ya kwanza, kama saa hizi mimi nasema kwamba lazima nipande miti zingine. Wacha ile ya kupanda na ndege, ile tu ya kupanda ile kabisa. Another maybe 2 or 3 million. Nikuulize hawa wasee ambao unasema ni 20. Haizi kutembea pale hivyo ni waanzishe hiyo kazi ya kushika ile manyua, kuchukua mchanga, watengeneze hizo seedlings alafu nikuja nizinunue. Sio ni job?
Oh, kandarasi iko open.
Si iko open. My friend, I will.
Utabuy seedling.
Ukitaka hata saizi nakupatia, nakupa seeds King'ori. Give those guys 20 of them.
Yes.
Wacha zikuwe kubwa. Nitakuja nunua na nitakisha the other senators wamekuja wamezinunua.
Mnataka job?
Alafu, si ndio?
Na unajua hii iko on live TV.
No, my friend, mimi nikwambia kitu nimekwambia. Mimi nitanunua seeds. Seeds nikupe, wewe propagate them. Zikishakuwa kubwa, King'ori, unajua ukitaka zidropiwe hapa kesho, my friend, they'll be dropped here in a sack.
Yes. Okay.
Unataka miti aina gani? Olorien ama Orkinyei? Unataka gani? Eh?
Aya, sawa.
No, I'm serious. That is one job.
Sawa. First of all, Senator, let's make an arrangement na audience yetu. Deno, let's make this happen. Tunataka kupanda miti na wewe first.
Absolutely.
Make that arrangement.
Sawa.
Na hiyo story ya kubuy seeds.
Perfect. Fantastic. Yes.
Hii ni for the environment na we'll do this as a series of shows. Not just for this one.
Fantastic. Fantastic.
For this one. Not for, si ndio?
Fantastic. Ah, basi hata hiyo very good.
Mko na psych? Mko na psych?
Very good.
Sawa. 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 On that.
Alafu hata wasee 20 siku ile mimi naeka fence.
Yes. Yes.
Wakuje ndio hapa job ya kibarua siku hiyo. Alafu but we have to do it collectively. Hii ni kazi ambayo lazima sisi tufanye nini collectively.
So ulikuwa utufunze sheng ya Kimasai before tuende, before tufunge show.
Yes. Yes.
Sheng ya Kimasai.
Kitu mtu akienda swag nayo Narok unaweza tesa nayo. Just one yenye the whole country can pick.
Unajua mimi nafikiria ile rahisi kwa sababu ile nyingine nikwambia utaweza naye.
Sema uone.
Ungesema kwanza nikuimbie wimbo.
Bas. Sema, sema tesa.
Eh?
Aimbe. Iweze. Sio ndio talent nilikuwa nakuuliza kama uko nayo. Kamera yako ndio hii.
Mimi mazee mimi sijui kuimba so.
Ah, lazima aimbe, si ndio? Ameshajicommit.
Haya basi nitakuimbia kidogo.
Haya, sawa.
Na unajua Wamasai sisi ni watu ambaye ati kama nini? Unajua Wamasai sisi ni watu ambaye tunapendana sana.
Yes.
Sasa unajua katika ile we so romantic.
Yes.
Unasikia? Umewahi kusikia Masai ni romantic?
Sawa.
Sasa wapi kamera?
Come. Come, come, come.
Ati sasa unaita nani?
Na, come, come. Ah, si wewe. Come, come. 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 Oh, come.
Na unaona kwanza ni msichana Mmasai.
Come, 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 come. Come, come. Simama hapa. Senator anataka kukuimbia tu sahi sahi. Senator, ngoma moja tu. Masai watu wanapenda sana.
Moja tu. Unajua Wamasai, lakini sasa unajua huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto mdogo kwangu.
Si unamwimbia?
Lakini akiwa kama huko, Wamasai wa Rani huwa wanaimbia watoto wa nini?
Yes. Yes.
Wasichana.
Yes.
Anaamuka hivi anamwambia aje? Empatia yankenai kajalasho lekintanabe. Isiankiki ne mosiro embarati kitamirashe. Naibung'a orking'otore nejo mea nanyokie ibung'a. Ha, ayaya, kiyieu iyie leyo. Ha. Unasikia? Now, ukitaka nikutranslateie.
Keng'otore najua ni hizo manini.
Pombe, unajua anasema hivi ati anaangalia huyu msichana anamwambia wewe ndio nini? Wewe ndio nimependa kabisa. Unataka ni nini? Nilipe ng'ombe ngapi niweze nikukuchukua? Alafu anamwambia unajua sasa unajua si ndio nimekwambia?
Basi alikuwa mtoto wako?
Unamwambia sasa usingemwimbia hivyo na mwosho tu ile wimbo ambaye anaweza imbio. Alafu anaambiwa aje? Wachana wale wasichana wametoka Mosiro. Hao ni washenzi wameshika Mosiro.
Ati wametoka wapi?
Mosiro ni mahali ingine ambayo iko reserve sana. Anamwambia hao walishika nini peni moja wakafikiria wameshika 100 shillings.
Keng'otore ni peni.
Ringodore akashika,
Oh, by the way ni kama Kikuyu tu.
it's borrowed.
Yes.
Lakini kwa Kimasai unatakiwa useme super.
Yes. Eh?
Ile makosa watu wanafanyanga, na tafadhali usifanye hiyo makosa. Ukifanya hiyo makosa utapigwa rungu hapa hivi. My friend,
Makosa gani hiyo?
ukiona tu Masai unamwambia ero super.
Na si hivyo ndio wasee usalimia Wamasai wengi.
Sasa hapana bwana.
Inamaanisha
Ero inamaanisha ni kijana hajatahiri bwana. Na unajua culture is very important.
hiyo ndio ero.
Unatakiwa useme abaya super.
Abaya soba.
Hivyo unaona wale wasee ambao wanauzanga nini? Ile inaitwa nini? Wanauzanga hiyo nini rungu, wanauza kisu na nini na nini.
Hiyo dambi ya pigo fanya hivi.
Hebu jaribu kumwambia ero super. Nakwambia ero, wewe ni nani unaniita ero?
Thank you. Thank you. You've saved very many lives out here.
Unasikia? Haya, hiyo ni moja. Uniuliza ati kama nimewahi kuuza shuka. Nimeuza. Kama nimewahi kuuza nini?
Basi umesema Nairobi haijakuita mkutano.
My friend, sikiza, si niliuzia America. Kwani unafikiri nilienda America kufanya nini? Maza niliuza. Hata hiyo nini, hiyo nini yote bracelet, hiyo ni do.
Bracelets.
Na ndio naambia wasee kuna do. Saizi huwezi kupata Masai ambaye ako na akili ana job. Atatengeneza hiyo bracelet atapata job. Unaona?
Sawa. Senator, wapi makofi ya senator? Asante sana kwa kukam kwetu.
Asante sana na ukumbuke maneno ya Mau Forest. Kama unaweza donate uadapt 1 kilometer nafurahia. Saizi kuna ma companies ambaye zimeadapt a kilometer.
Oh, alafu of course. But mimi pia nataka kukupea challenge tofauti ya wasee 20 hapa wakuwe na job, na sidhani kama tunaweza getia wasee 20 job hapa, tunashindwa kugetia wasee 20 wenye wana show, na wasee hapa wao kuwa na accountability, watataka kuona.
Kwa sababu it's a collective responsibility. Yes. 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 Imagine. Unaona? Yes. Si ndio? Alafu in future basi wanikumbuke pia mimi.
Basi. Na hata mimi nitasaidia kwa hiyo pande ya Mau.
Ama ni aje? Exactly. Unajua tukipanda miti mimi sitaki kitu kingine.
Haya.
Bora tu tupande miti.
Bas. Wapi makofi ya senator tena?
Asante.
Thank you. That's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori. Asante sana. Acha tupige picha hapa.
Leta hiyo picha nimuoneshe.